Vanessa, ni watu wengi sana wananiomba nje ya mapenzi yangu. Watu hao hao wananiomba kwa sala Baba yetu, Bwana mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yangu wanayojua? Wameniuliza lini? Hawafanyi na wanabaki kulaumu. Kaambia Vanessa, nataka waelewe Mhubiri 3:1. Baba akaniambia, mwanangu, unavyoomba Baba mapenzi yako yatimizwe, alafu hapo hapo unaniletea mimi mapenzi yako binafsi. Mimi ni baba, siwezi kukupa mapenzi yako kwa sababu tayari umeshaniambia mimi mapenzi yangu yatimizwe. Na nataka leo umuulize mapenzi yako ni nini kwenye maisha yangu kwenye msimu huu. Kwenye msimu huu, kwa sababu Mhubiri 3:1 nasema kwa kila jambo lina majira yake. Kila jambo. Jambo ni nini? Unataka watoto, unataka fedha, unataka ndoa, unataka kubeba mimba, unataka kuolewa, unataka kusoma, unataka mahusiano. Kila jambo lina majira yake. Wamewahi kuja kuniuliza majira yao ya sasa hivi ni yapi? Mapenzi yangu kwao sasa hivi ni yapi? Kusudi langu kwenye maisha yao sasa hivi ni yapi? Nataka leo kwenye maombi yako umuulize, hivi Baba, mapenzi yako ni yapi? Vanessa, waambie wanangu, waambie wanangu, mawazo yangu ni mema na wawazia makubwa, lakini ni mpaka wamenipa nafasi kwenye maisha yao, ni mpaka umesarenda kwenye mapenzi ya Mungu. Na Mungu akikufunulia mapenzi yake, ukaomba kulingana na mapenzi yake, majibu ni instantly. Mimi nakwambia majibu ni just like that. Lakini unavyoomba against mapenzi ya Mungu, ndio maana uko hapo ulipo. Ndio maana kaambia Vanessa, hebu waambie wanangu waniulize, kwa sababu inaweza ikawa msimu huu wewe unawaza kuanzisha biashara ya nguo, lakini msimu huu sio msimu wako wa kufanya biashara, ni msimu wako wa kuwekeza, ni msimu wako wa kujifunza. Kwa kila jambo lina majira, kila jambo unachotaka kukifanya kina majira yake. Je, unafanya kitu hicho unachokifanya ni majira yake? Kwa sababu kama kitu kinakusumbua sio majira yake. Kama ni majira yake, unapata backing ya Roho Mtakatifu, unapata backing ya Yesu Kristo. Koka umuulize Mungu, go back to him. Muulize Baba Mungu, haya ni majira yangu kufanya nini? Mapenzi yako kwenye maisha yangu msimu huu ni nini? Baada ya mimi kujaribu kila kitu, nikasema, nikamwambia Baba, kwani mbona mimi najaribu kila kitu alafu sipate matokeo? Kuna nini nakosea? Akaniambia that's the point. Unajaribu, sijakuumba wewe ujaribu kila kitu Vanessa. Sijakuleta duniani ujue kila kitu. Nimekuleta unitegemee mimi. Nikamwambia sasa Baba nisamee. Okay, mapenzi yako kwenye msimu huu kwangu mimi ni upi? Akaniambia Vanessa, mapenzi yangu kwako msimu huu ni hiki na hiki na hiki na hiki. Okay Baba, nakifanyaje? Fanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Aha. Naombaje? Omba hiki na hiki na hiki na hiki. Na ndio maana niangalia sasa hivi. Ndio maana tuko hapa. Kwa sababu aliniambia Vanessa. Na kila siku ananiambia, kila siku baba ananiambia Vanessa, wanangu wamekata tamaa, wanangu wamekosa tumaini kwa sababu kwanza wanahisi siwasikii, wanahisi siwapendi, lakini mimi siwezi kwenda against neno langu. Kama neno langu linakwambia njoo niulize, niombe. Sasa mimi siwezi kwenda kinyume na neno langu na maandiko yangu kwa sababu tu mtu amechoka, sababu mtu tu hataki kufanya ninachomwambia. Kwa niko hapa leo kukwambia kwamba kama umejaribu kila kitu, muulize. Muulize Baba. Fanya maamuzi kwamba kuanzia sasa nitatembea kwenye mapenzi ya Baba yangu, kwa sababu Baba anatuwazia mema kila siku, kila saa.